Yes, ukisikia umafia basi huu tunaweza kuita umafia wenye viwango vya juu, ikiwa tayari klabu ya Wekundu Msimbazi imekwisha kumsaini mchezaji ambaye ilielezwa kwamba atapasua bahari ama ataifanya bahari kugawanyika mara mbili. Ni nani? Karibu sana katika Zoomer Online TV. Ni kushukuru wewe ambaye umesubscribe na kuigusa alama ya kengele ili kujiunganisha na familia hii kubwa ya kiburudani pamoja na ya kimichezo. Wewe ambaye hujafanya hivyo basi una nafasi ya kufanya hivyo. Hakikisha unabonyeza subscribe alafu unaigusa alama ya kengele, unajiunganisha na familia hii kubwa na ya kipekee sana ya kiburudani pamoja na ya kimichezo. Endelea kuweka comment ya kwako na mimi moja kwa moja nitakuwa naisoma kupitia hapa hapa Zoomer Online TV. Lakini nikukumbushe pia mtazamaji, endelea kufuatilia simulizi zetu za kusisimua sana ambazo tunaendelea kuziweka kupitia hapa Zoomer Online TV, tukiendelea kukupa burudani lakini pia tukiendelea kukufundisha mambo kadha wa kadha katika jamii zetu ambazo tunaziishi. Karibu sana. Sasa nikujuze taarifa kubwa kuhusiana na klabu ya Wekundu Msimbazi na usajili, ikiwa tayari klabu hiyo ilikwisha kuwatangaza baadhi ya wachezaji ambao wamewasajili rasmi kabisa, ikiwa tayari imetangaza wachezaji watatu ambao tayari wameingia katika kikosi na tayari wamekwisha kuanza wengine mazoezi pale nchini Uturuki, huku wengine wakisubiriwa kwenda, huku fukuto la Clatous Chota Chama likiwa linaendelea kwamba huenda Chama akaondoka katika klabu ya Wekundu Msimbazi, ingawa viongozi pamoja na wadau wameweza kukanusha taarifa hizo, huku baadhi ya wadau wakisema kwamba aondoke tu aende zake, huku wengine wakisema kwamba Simba ni kubwa kuliko Chama, huku wengine wakisema bado Chama anahitajika sana klabu ya Wekundu Msimbazi na wengi watammisi. Tuachane na hayo, hayo sio makubwa sana, lakini kubwa ni ile ambalo nimekuletea kuhusiana na mchezaji huyu ambaye rasmi sasa anakwenda kutangazwa na klabu ya Wekundu Msimbazi. Hapa simzungumzii mwingine yeyote. Bila shaka umeshajua ni nani nakwenda kumzungumzia hapa. Namzungumzia Fabrice Ngoma ambaye kwa sasa inaelezwa amesaini mkataba wa misimu miwili na klabu ya Wekundu Msimbazi baada ya kuweza kuachana na Al Hilal ya pale nchini Sudani baada ya kuweza kuwa na machafuko kule nchini Sudani ama kuwa na vita nchini Sudani. Kwa sasa Simba waliweza kuchelewa kumtambulisha mchezaji huyo rasmi kuwa mchezaji wa klabu ya Wekundu Msimbazi kutokana na kile kinachoelezwa kwamba mkataba wake ama namna ambavyo waliweza kuhitimisha mkataba wake na klabu aliyokuwa akiichezea haikuwa sawa sana, hivyo Al Hilal waliweza kutishia kwamba wanafungua mashtaka ili kumshtaki mchezaji huyo pale FIFA. Hivyo Simba pamoja na kwamba tayari walikwisha kufanya photoshooting ama walikwisha kupiga picha za matangazo kwa ajili ya kuweza kumtangaza rasmi Fabrice Ngoma, imewachukua muda kidogo kuweza kuzitoa rasmi ama kuweza kumtangaza rasmi ili kuweka mambo sawa, na inaelezwa kwamba mambo yameshakaa vizuri na ni rasmi sasa. Fabrice Ngoma anakwenda kutambulishwa katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi ili kuongeza nguvu zaidi katika msimu wa mwaka 2023 2024. Zoezi la utambulisho la mchezaji huyo liliweza kushindikana kwa sababu tayari inaonekana Al Hilal walikwisha kuweka ugumu na kueleza kwamba watamshtaki, lakini kutokana na ukaribu wa vilabu hivi viwili Simba na Al Hilal, basi kumekuwa na kikao kizito cha kuweza kuweka mazungumzo vizuri, na nikueleze tu tayari Al Hilal wameshakubali ama wameshakubaliana na ombi hilo la klabu ya Wekundu Msimbazi, na wameeleza kwamba klabu hiyo itatoa kiasi fulani cha fedha ili kuweza kumchukua mchezaji huyu Fabrice Ngoma ambaye ni rasmi sasa na kwenda kutangazwa katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Ukiachana na hilo, kubwa zaidi ni kuhusiana na namba 11 inayovaliwa na Peter Banda pale katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Ni wazi sasa kwamba namba hii inakwenda kuchukuliwa na mchezaji aliyewahi kuhudumu katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Hapa namzungumzia Jose Luis Miquissone. Anarejea tena kuichukua namba yake, huku ikielezwa kwamba Peter Banda ni rasmi sasa atatolewa kwa mkopo kwenda klabu ambayo itakayomhitaji kwa sasa mchezaji huyo ambaye amekipiga katika klabu ya Wekundu Msimbazi kwa msimu wa mwaka 2023 2022, kumradhi 2022 2023, lakini ameonekana kuwa na majeraha yaliyomfanya kukaa nje kwa muda mrefu. Ni kwamba uongozi wa klabu ya Wekundu Msimbazi umeweza kufanikisha kumrejesha tena mshambuliaji Luis Jose Miquissone kutokea Al Ahly ya pale nchini Misri mara baada ya kuweza kulipa dolari, hizi ni dolari 300,000 sawa na Tanzania shillings milioni 700. Milioni 734 za Kitanzania kama ada ambayo timu hiyo ya Misri walihitaji ili kuweza kumwachia fundi huyo wa mpira ama mtaalamu huyo wa mpira aweze kurejea tena nchini Tanzania ama kwenye klabu yake ya Simba ambayo aliweza kuhudumu. Uongozi wa Simba umeweza kufanikisha kulipa pesa hiyo rasmi kabisa kwa Al Ahly ya pale nchini Misri, huku mshahara wa mchezaji huyo ukiwa ni dola 22,000 kwa mwezi kwa muda wote ambao atakuwa akihudumu katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi kuanzia sasa, na ni mchezaji ambaye atatangazwa rasmi kuwa mali ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi, na inaelezwa wazi kabisa kwamba Jose Luis Miquissone ni surprise kubwa ambayo itafanyika siku ya Simba Day, ambapo atatambulishwa rasmi sasa na kuweza kukipiga katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi kwa msimu wa mwaka 2023 2024. Nikukumbushe, kabla Jose Luis Miquissone hajaondoka katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi alikuwa akivaa jezi nambari 11, jezi ambayo ilikuja kurithiwa ama iliweza kuchukuliwa na Peter Banda, mchezaji huyu wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi ambaye alionekana kufanya vizuri kule awali, lakini baada ya majeraha ikaonekana kwamba tayari amekwisha kuwa mzito kidogo kwenye swala la soka. Hivyo inaelezwa kwamba sasa Jose Luis Miquissone atakaporejea klabu ya Wekundu wa Msimbazi ataendelea kuivaa jezi yake hiyo ya nambari 11. Simba imeamua kufanya mambo makubwa na tayari mpaka sasa imekwisha kutambulisha wachezaji watatu, wanne akiwa ni huyu Fabrice Ngoma, watano atakuwa ni Jose Luis Miquissone, huku akiendelea kumsubiria kipa Mbrazili ambaye atatua katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi ili kuweza kuchukua nafasi ya Beno Kakolanya, huku akimsubiria Aishi Salum Manula aweze kukaa vizuri, ikiwa ni baada ya kuweza kufanyiwa upasuaji baada ya kuweza kuumia kwenye mechi aliyokuwa akicheza dhidi ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Lakini pia inaelezwa kwamba Aishi Manula atakuwa nje kwa muda, ingawa atarejea tena na kuweza kushika namba yake katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Maombi yenu wana Simba, maombi yenu wana soka, maombi yenu wananchi na wengine wote basi, ili kuhakikisha kwamba Aishi Salum Manula anaendelea kutoa burudani kwa wana Simba pamoja na Tanzania kwa ujumla. Nikushukuru sana mwana Zoomer Online TV ambaye umeamua kusubscribe na kuigusa alama ya kengele. Wewe ambaye hujafanya hivyo, hakikisha una subscribe, unagusa alama ya kengele, alafu unajiunganisha na familia hii kubwa ya kiburudani pamoja na ya kimichezo. Fuatilia pia Simba App ili uweze kufahamu zaidi mambo mengi ambayo yanaendelea katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Baadaye baadaye nitakuwa nakuletea taarifa kubwa sana kuhusiana na namna gani wale wachezaji pamoja na lile benchi la ufundi ambalo tayari limekwisha kutua pale Uturuki na kile kikosi cha kwanza ambacho ameweza kukipendekeza Robertinho, kocha mkuu huyu wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Nikujuze pia wachezaji wengine wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi ni rasmi sasa, siku ya kesho Jumamosi watakuwa wanaungana na wale 17 ambao tayari walikwisha kutangulia kwa ajili ya kwenda kujiandaa na msimu wa mwaka 2023 2024. Kitaalam tunasema wanakwenda pre-season. Asante sana, endelea kuifuatilia Zoomer Online TV, endelea kusubscribe tafadhali. Ukiwiwa sana unaweza ukaweka comment ya kwako alafu uka like alafu ukashare, mambo yanakuwa ni mazuri zaidi. Na hii ni Zoomer Online TV.